Istataa al-a'da'u an yanfudha min khilalihima litadmiri al-ummati al-islamiyya. Babul aqida wa babul usra. Babani khatirani istataa al-a'da'u an yanfudha min khilalihima litadmiri ummati al-islamiyya. Babul aqida wa babul usra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah. Amma ba'du. Ahla al-fadli wal mazaya, al-Qur'anu yajri fi irshadatihi ma'a zamani wal ahwali. Al-Qur'anu yajri fi irshadatihi ma'a zamani wal ahwali fi ahkamihi raji'a lil urfi wal awaidi. Ayuha sada, inna Allaha subhanahu wa ta'ala amara ibadahu bil birri wal ihsani ila al walidain bil aqwali wal af'ali. Inna Allaha amara ibadahu bil birri wal ihsani ila al walidaini bil aqwali wal af'al, wa lam yu'ayyin li'ibadihi shay'an makhsusa min albirri wal ihsan, wa lam yu'ayyin hababa rasulillah, wa lam yu'ayyin li'ibadihi shay'an makhsusa min al-ihsani wal birri liya'umma kulla ma tajaddada min al-awsafi wal ahwali. Ndugu zangu wapendwa, wazee wangu, walimu wangu, mashehe zangu mbalimbali, kina mama na viongozi mbalimbali wanaorusha vitu hivi kupitia mitandao hii, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nina mawili au moja la kusema ndani ya kikao hiki. Ukifuata mrorongo ambao wameanza nao walimu zetu hawa, Muhammad Ndoro Alikwenda akachukua pale kwa shekhe wa wilaya, akaona amuunge mkono shekhe wa wilaya, lakini katika kumuunga kwake aliondoka na aya ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani mara mbili, kwa kauli ambayo wote mmesikia akiyazungumza maneno haya. Lakini pia akaeleza kwamba hao watu wa dhikri, fasalu ahla dhikr, akasema ni watu wa Qur'ani. Baadhi ya watu wanaofasiri Qur'ani kwa maelezo ya mwalimu wetu huyu wamefasiri kuwa ni watu wa Qur'ani, kwa kuwa amekwenda akafika katika maeneo hayo, mimi nikipokelee kijiti kupitia hapo kwenye Qur'ani. Ila kwa kuwa umekuja katika kikao hiki, nikuombe uwe makini. Vikao hivi ni gharama kubwa, vikao hivi ni ghali, vikao hivi ni mtaji. Kuwa makini. Narudia kusema hivi vikao ni ghali, hivi vikao ni gharama, hivi vikao ni mtaji wako na ni mtaji wangu. Qur'ani inazungumza nini kuhusiana na vitu kama hivi? Qur'ani inazungumzaje vikao kama hivi? Yaqulu subhanahu wa ta'ala, wa idh akhadhna mithaqa bani Israil la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Wa idh akhadhna mithaqa bani Israil la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Wa qala fi maqamin akhar, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Wa qala fi maqamin akhar, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Wa qala fi maqamin akhar, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini. Ahbab rasulillah, inna Allaha amara ibadahu bil ihsani ila alwalidaini bil aqwali wal af'al, wa lam yu'ayyin li'ibadihi shay'an makhsusa min albirri wal ihsan liya'umma kulla ma tajaddada min al-awsafi wal ahwali. Wote wajuzi na wote mnafahamu mambo, ila tunakumbushana. Ukumbusho wangu, Qur'ani katika maelekezo yake, Qur'ani katika maelekezo yake Qur'ani katika maelekezo yake inakwenda pamoja na zama na inakwenda pamoja na hali. Neno langu la kwanza hili. Qur'ani katika maelekezo yake, Qur'ani katika mafundisho yake, Qur'ani katika irshadi zake inakwenda pamoja na zama na inakwenda pamoja na hali. Nitengeneze picha moja. Aya ambazo nimezisoma hapo kama nne hivi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuamrisha wewe na ananiamrisha mimi niweze kujitoa kimasomaso kwa ajili ya baba yangu na kwa ajili ya mama yangu. Qur'ani inanitaka mimi na inakutaka wewe ujitoe kwa ajili ya kumwangalia vyema shekhe lako kivitendo na kwa akwali. Angalieni Qur'an imetaja kiti alipoeleza katika kuwatendea wema, katika kuwafanyia wale wazazi, kuna kitu maalumu ambacho kimetajwa kwamba gazeti, ugali, maharagwe, imetaja hivi Qur'ani. Naombeni muwe makini, sio mnakuja kwenye vikao bure. Vikao ni gharama hivi eti, vikao hivi ndio mtaji eti, vikao hivi ndio vinatuvusha kutoka eneo kwenda eneo jingine. Ametaja chochote katika ile biri? Tuko pamoja. Ametaja maandazi, ametaja mkate, ametaja nyumba. Kwa nini hakuainisha kitu kimoja ili chochote kitakachopatikana ambacho kinasomeka kuwa ni ihsan kiweze kuingia, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze yani manake anakusanya vitu vyote. Angelitaja kusema ugali, watu wangeng'ang'ana na ugali, maturubai yasingekuwa na nafasi, nyumba isingekuwa na nafasi, lakini amesema ihsan ili kikao hiki kipatikane kwa ajili ya shekhe letu. Leo baba yako, napiga mfano, wewe baba yako leo akiwa katika hali kama yangu, nisikilize uzuri, natengeneza mfano ili tuende na masomo. Yaani baba yako au mama yako akiwa hivi, ukimnunulia wheelchair, naomba msikilize, yani nakwenda na somo ili muelewe nini tunasema, nini Qur'ani inasomesha. Akiwa na hali kama hii, ukimpelekea wheelchair, ukampelekea kiti kama hiki, utakuwa umemfanyia ihsani. Narudia, baba yako amepata ulemavu, baba yako amepata changamoto ya kimaumbile, ukampelekea kitu kama hiki, atanyanyua mikono mno, tena atakushukuru na kukuombea. Kwa nini? Umempa kitu ambacho kitamsaidia kulingana Na hali aliyokuwa nayo. Leo baba yako hali aliyonayo yuko katika maisha ya barzakhi. Ukisema ukanunua wheelchair alafu uipeleke pale kaburini kwa baba yako, ukaiweke ile wheelchair pale kaburini kwa baba yako, utakuwa hujamtendea ihsani. Haina nufaisha nini pale? Alquranu yajri fi irshadatihi ma'a zamani wal ahwali fi ahkamihi raji'a lil'urfi wal awaidi. Kwa nini Allah hakuainisha kitu maalumu? Hakuainisha ili kikao hiki kiweze kumfaa, na ili kikao hiki kipate watu, na ili kikao hiki kipate nafasi. Kama kuna mtu atakataa hiki kikao, atakuwa hajaelewa hizo aya ambazo nimezieleza mwanzo. Ihsani haiko kwenye kitendo tu, ihsani iko mpaka katika akwali. Kusoma Qur'ani kwa ajili ya baba, kuleta istighfari kwa ajili ya baba ni akwali, si akwali? Ahla al-fadl wal mazaya, inna Allaha amara ibadahu bil ihsani ila alwalidain bil aqwali wal af'al wa lam yu'ayyin liibadihi shay'an makhsusan min albirri wal ihsan liya'umma kulla ma tajaddada min al awsafi wal ahwali. Qala ta'ala wa idh akhadhna mithaqa bani Israil la ta'buduna illa Allah wa bil walidain. Bas, kumpelekea nguo ni ihsan, kumjengea nyumba ni ihsan, kwenda kumlimia kwenye shamba lake ni ihsan, kwenda kumkogesha ni ihsan, kumnunulia sabuni ni ihsan, kumnunulia sukari ni ihsan, kumnunulia bodaboda akiwa na hali kama ya kwako ni ihsan, kumnunulia gari kama hivi ni ihsan. Je, akiwa ndani ya kaburi umpeleke gari? Tusomeni Qur'an. Mimi naunga kumuunga huyu bwana, lakini namuunga pamoja na Shendoro. Namuungia wapi? Kwamba fasalu ahla dhikri wameonekana ni watu wa Qur'an. Qur'an yasema nini? Kwa hiyo tuifahamu Qur'an. Kama tutaifahamu Qur'ani vile ilivyo, hakuna magomvi, hakuna matukano, hakuna kutukanana, hakuna kejeli. Lakini makejeli yote haya yanaonekana wakati mwingine ni kwa sababu ya kutokuelewa sawa sawa ile Qur'ani. Jambo la pili la mwisho, kuweni makini. Babani khatirani istataa al-a'da ayanfudha min khilalihima litadmiri al-ummati al-islamiyya, babul aqida wa babul usra. Milango miwili hatari, milango miwili mikubwa wameweza maadui kupenya kupitia milango hiyo kwa ajili ya kuteketeza. Babani khatirani istataa al-a'da min ayanfudha min khilalihima litadmiri al-ummati al-islamiyya, babul aqida wa babul usra. Ya ikhwata,
Naam.
Milango miwili muhimu. Maadui, sisi tumezubaa maskini, tumezubaa hivi, maadui tumezubaa, maadui wamepenya kupitia hiyo milango mikubwa muhimu, wamepenya, wameingia kwa ajili ya kuteketeza grupu la Waislamu. Leo anayesoma maulidi ni kafiri leo kwa baadhi ya watu. Leo wanaofanya kikao kama hiki kwa baadhi ya watu, wale wanaofanya kikao kama hiki ni makafiri. Limepatikanaje? Babani khatirani, babani khatirani istataa al-a'da ayanfudha min khilalihima litadmiri al-ummati al-islamiyya. Babu al-aqida. Kuweni makini na aqida zenu, kuweni makini na aqida zenu. Wa babu al-usra, kuweni makini na familia zenu. Kama hamtokuwa makini na aqida, mutakufurishana. Kama hamtokuwa makini na watoto wenu, watatolewa pale walipo, watapelekwa mahala pengine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.